Naitwa Karimu Madenge, ni katibu wa Simba, Simba Tishio Kibaha kwa Mfipa. Jumapili tutakuwa na kikao saa 8 mchana katika ukumbi wa Sisters Pub.
Kikao hicho kinalenga nini?
Kikao hicho kinalenga kwamba ni maendeleo mazima ya tawi na sapota mechi yetu ya mbele na Azam.
Sapota, unapozungumza sapota unamaanisha nini labda?
Sapota kwamba ya matawi ni ile kuhamasisha wanachama na wapenzi kwenda uwanjani kwa ajili ya kushangilia timu yetu kwa ujumla.
Ukirudi kwenye kikao chenu cha Jumapili kinalenga nini hasa?
Kikao chetu cha Jumapili sana sana kinalenga maendeleo mazima ya tawi na mipango endelevu ya tawi, maana kauli mbiu yetu ya tawi letu ni mipango endelevu.
Wanachama wanaitikiaje kwenye tawi lao?
Na wanachama wengi wanakuja kwa ujumla, na vile vile tunaomba tuwakumbushe kwamba wasisahau Jumapili saa 8 mchana waje kwenye kikao kwa ajili ya maendeleo mazima ya tawi.
Mimi naitwa Omary Duchu, ni mwanachama wa Simba Tishio. Lakini pia kiukweli kwamba kwa sasa hivi mfumo wetu umekuwa vizuri kuhusiana na masuala ya mpira, na Simba mwaka anataka kufanya inaahidi makubwa.
Tawi lina jipya gani tawi lenu la Simba?
Jipya lipo, uliona kimya kidogo tawi limepooza, lakini yote kulingana kwamba majukumu ya wazee yaliwabana mno, ilifikia hatua sasa walishindwa kusimamia vizuri. Lakini sasa hivi tumefanya kidogo marekebisho, tumewapokea wazee wetu, lakini sasa hivi tumelikamata sisi vijana, tunahakikisha kwamba Simba inafika mbali na tawi linafika mbali zaidi.
Kipindi hicho Simba Tishio ilikuwa inatoa mchango mkubwa sana kwa dua kwenye klabu yao. Je, nyinyi vijana mtaweza kuendeleza falsafa hiyo?
Sasa tutaendelea kwa sababu bado tunao na tunashirikiana nao wale wazee kama kawaida. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna kitakachoharibika, bado tunachukua mazao na tutafanya yale yote walioacha wao.
Nini wito wako kwa wana Simba?
Wana Simba, wito wangu kwamba tujitahidi mwaka huu tushikamane, na Jumapili pia wajitokeze kwa wingi siku ya kikao, tuhakikishe tunapanga mipango endelevu ya tawi pamoja na klabu pia, na tutoe support katika Simba Sports Club.